Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshidhuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama alivyoeleza mwenyekiti kwamba tungekuwa tunajua au mimi ningekuwa ninajua kama nakuja kuongea na wanafunzi wenzangu, basi ningelikuja na mada ya sifatul muallim wal mutaallim, sifa za mwalimu, sifa za mwenye kujifundisha na mwenye kufundisha, au ningezungumzia qissatul muallim wal mutaallim, kisa cha mwanafunzi na mwalimu wake, au ningezungumzia safari aliyekuwa na mwalimu na mwanafunzi. Lakini insha Allah Sheikh Abdul Waqat, katika siku zijazo insha Allah unipange tena hapa nje nizungumzie safari ya mwalimu na mwanafunzi ikoje, adabu za mwalimu na mwanafunzi ikoje insha Allah, kwa sababu na mimi ni katika wanafunzi kama nyinyi. Muhadhara wetu leo utazungumzia juu ya mada ya udugu, na kama alivyosema Sheikh kwamba mwisho kutakuwa na masuala na majibu, na mtaniuliza na mimi nitajibu kwa yale ambayo ninayajua. Nilikuwa siyajui, Sheikh hapa atajibu, na nyie vile vile nitakuulizeni. Leo naomba Sheikh, baada ya muhadhara masuala sio niulizwe mie tu, na wao pia, wao si wanafunzi waulizwe, na asojua ningeomba uniweke bakora pembeni hapo ndogo. Tuko tayari eh? Haya. Ndugu zangu, neema ni nyingi sana Mwenyezi Mungu alizotupa sisi wanadamu. Ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kama mwanadamu atajaribu kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu alizokuwa nazo, hawezi hata siku moja kuzikamilisha au kuzikusanya. Miongoni mwa neema kubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala amempa mja wake au anampa mja wake ni kumfanya awe na ndugu. Ndugu ni neema, ndugu ni baraka, ndugu ni zawadi, kaka ni atia, kaka ni kitu muhimu sana anachopewa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani anaeleza kisa cha Nabii Musa na ndugu na kaka yake Harun. Anasema nini? Wa wahabna lahu, tukampa yeye Nabii Musa min rahmatina, tokana na rehma zetu, sio adhabu, rehma. Wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Wa wahabna, tumempa hiba, tukampa zawadi kutoka katika rehma zetu. Yani kama vile mtu leo akapewa zawadi kutoka Ikulu, zawadi hii haiwezi kuwa mbaya hata siku moja, na hasa zawadi hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wa wahabna lahu min rahmatina, katika rehma zetu. Kwa hiyo nataka kwanza mtambue kwamba udugu, ndugu, mtu akipewa ndugu amshukuru Mwenyezi Mungu sana na amuenzi ndugu yake, kwa sababu hiyo ni rehma Mwenyezi Mungu kampa. Hii nukta ya kwanza muhimu sana tutambue kwamba ndugu ni rehma Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Na inawezekana watu hawafahamu uchungu wa kukosa ndugu. Aliyekuwa hajui umuhimu wa ndugu na amtazame mtu ambaye kwamba hana ndugu, yuko peke yake kazaliwa, au yule ambaye kwamba alizaliwa lakini baada ya muda ndugu yake akafariki, sasa yuko peke yake. Amtazame namna gani dunia ikimkumba, anapojua, anapolia hajui kumrudia. Akipigwa na matatizo ya dunia hajui arudi kwa nani, anapapatika. Anatamani ya laiti kama ndugu yangu angekuwa hai nikarudi kwake, lakini kama alikuwa naye kishafariki ama hana kabisa, Hapo ndipo unapoona dunia inampiga kwa kila namna. Wanasema wenye kujua kwamba akhuk tu'tihi wa yu'tik wa ta'khudhu minhu wa ya'khudhu mink tattafiqu ma'ahu wa takhtalifu tu'atibuhu wa yu'atibuk thumma tastalihun wa fi akhiri an-nahar tadhakuna wa tasmarun. Nduguyo mliozaliwa pamoja ni yule ambaye kwamba sio kama hamuhitilafiani. Hapana, mnahitilafiana kwa sababu ndio Mungu alivyotuumba. Walidhalika khalakahum, ndio mlivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo nduguyo mnatofautiana asubuhi, jioni mnakaa mnakunywa kahawa pamoja. Nduguyo unakwenda kwake, bwana vipi, mimi nimependa hii chupa, nakwambia chukua, mimi nitatafuta nyingine. Nduguyo umekwenda kwake, anakupa na wewe unachukua chake na anachukua chako. Na vile vile tattafiqu ma'ahum, mnazungumza, mnakorofishana, mnagombana. Na hivi ndivyo Mungu alivyotuumba. Ukiangalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametueleza baadhi ya mitume waliokuwa na ndugu wakagombana. Nabii Musa alikuwa na kakake Harun, waligombana sana, na Harun alikuwa mkubwa, lakini Nabii Musa alimshika ukosi akamtikisa kaka yake. Nabii Harun akamwambia nini? Yabna umma, ewe mtoto wa mamangu, la ta'khudh bilihyati, usinikabe, wala birasi, usinikabare, usinipige kabari. Haya mambo mepesi. Nabii Musa akarudi chini akamsikiliza Nabii Harun, akaeleza sababu zake. Mwisho Nabii Musa mwenyewe karudi chini kabisa, ama kweli ndugu yangu huna makosa. Kwa hiyo jambo zuri kabisa kwa nduguyo, msikilize, usikurupuke. Ukikurupuka utakuwa umekosea. Kadhalika tunaona namna gani Mwenyezi Mungu Jalla Waala ametueleza kisa cha Nabii Yusuf na nduguze na namna gani waliofanya. Wamefanya mambo makubwa ndugu zake Nabii Yusuf, wakataka kumuua, wakamfanyia kila njia, wakamtia katika kisima, lakini mwisho wa habari anasema nini? Ya Allah, Mwenyezi Mungu wasamehe ndugu zangu, hao hawajui nini wanachokitenda, wasamehe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu ni rehma na ni zawadi Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka. Ndugu huyo ni nani? Ndugu huyo ni yule kwamba anabeba dhiki zako. Wewe unapoumwa yeye anapata tabu. Ndugu huyo anabeba furaha yako. Wewe ukifurahi anaona kama ile jambo kalipata yeye. Ndugu huyo ni yule kwamba unamwamini, unamwachia chako na anakitazama kama chake. Ndugu huyo ni yule ambaye kwamba kama mambo ya kidunia sasa, basi kuna gari, kuna hati za nyumba, kuna mashamba, kuna nini. Ukijua kwamba hii ndugu yangu anayo, roho yako nalala bukheri wa 50, una wasiwasi wote. Huyo ndo nduguyo, huyo ndiyo ndugu wa kweli. Huna wasiwasi kwamba atakwenda kubadilisha hati, atanifanyia utapeli, atafanya hapana. Huna wasiwasi kabisa. Huyo ndio nduguyo wa kweli. Nduguyo ni yule ambaye kwamba utakuwa mfanyie wema baada ya baba na mama tu ni wao. Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mwenyezi Mungu kaamua asiabudiwe ila yeye. Akisha nini? Wabilwalidaini ihsana, wafanyie wema wazee wawili. Na Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia mmoja katika masahaba wake, birri ummak wa abaka, wafanyie wema mama yako na baba yako. Kisha nani? Wa ukhtik wa akhaka, na dada yako na ndugu yako. Ina maana baada ya baba na mama tu anakuja ndugu. Mtume akasema thumma adnak, kisha unafuatia mjomba, shangazi, na wanakuja baadaye, lakini kwanza kabisa ni ndugu. Ndugu anakuja baada ya baba na mama tu. Na mara nyingi baba anafariki na mama anafariki. Kwa hiyo ndugu moja kwa moja anakuja baada ya nafsi yako tu, ni ndugu yako. Mara nyingi Mwenyezi Mungu anamchukua baba na mama wakati pengine atakuwa hujaoa, pengine ndio kwanza hata skuli hujamaliza. Kaka yako yule ndio anakuangalia masomo yako, kaka yako ndio anafanya kazi, anatoka jasho, alafu kile mchokipata anakwenda kukulipia skuli. Kaka yako ndio anakuchukua nyumbani kwake, akakaa na wewe, akakulipia kila kitu, kwa sababu anafahamu nini maana ya udugu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi Siku hiyo ya Kiyama mtu atamkimbia ndugu yake. Ya Allah, kaif limadha yabda'u bil akhi kabla kulli wahid? Kwa nini Mwenyezi Mungu asema mtu atamkimbia nduguye? Huku kuna baba, kuna mama, kuna mke, kuna watoto, kuna mjomba, kuna shangazi. Kwa nini Mwenyezi Mungu aanze na nduguye? Kwa nini siku ya Kiyama mtu lazima kwanza aanze na nduguye? Yaqul, wanasema mufassirun ya kwamba kwa sababu ndugu hapa duniani ndiye mtu ambaye kwamba mtu akipata matatizo kwanza kabisa anamkimbilia nduguye. Kwanza kabisa anamkimbilia nduguye. Wa bilaksi, siku ya Kiyama nduguye ndio atakuwa kwanza kufanya nini? Kumkimbia. Ndio maana yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummi, kwanza mtu atamkimbia nduguye kisha ndo mamake. Angalia ndugu zangu, mama kamzaa, mama kakaa naye tumboni, kamweka tumboni, mama kamlea, mama kafanya kila kitu, lakini anakuja daraja ya pili siku ya Kiyama, min akhihi wa ummi. Baba kapata tabu kila namna kumlea mwanawe, lakini anakuja sehemu ya tatu, wa abihi wa sahiba, kisha anakuja mke na mume, huko mwisho kabisa. Huyu mke au huyu mume ambao wengi tunahurika nao, tunadanganyika nao, hawa ni mtihani mkubwa. Tutakuja kuona katika mazungumzo yetu kama inshallah kuna nafasi ya kutosha. Mke na mume ni mtihani mkubwa katika dunia hii, baina ya mtu na ndugu yake au mtu na dada yake, kama ambavyo tutaona. Kwa hiyo tuchukue mfano Nabii Musa, kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu kamueleza wazi katika Qur'ani. Kwanza lazima mtambue wenyewe wasomi, ndani ya Qur'ani neno ndugu na mushtaqati zake Mwenyezi Mungu amelitaja mara 96. Mara ngapi? Mbona sisikii? Mara ngapi? 96, 96, kuonesha umuhimu wake. Qur'ani kile inachokitaja kina umuhimu. Mtume wetu Muhammad kwa umuhimu wake mkubwa kwa jina akataja mara nne. Mara nne tu kwa umuhimu wake mkubwa. Lakini kwa sifa kataja mara chungu zima. Ndugu katajwa mara 96. Hebu ujifikirie wewe, mtu anakuambia neno mara ya kwanza, bwana wewe nenda kazini, mara ya kwanza hujaenda, mara ya pili, mpaka mara 96, wewe utakuwa mtu, utakuwa maiti? Nasema tena, mtu akikwambia neno mara ya kwanza hujasikia, ya pili hujasikia, ya tatu, ya nne, ya tano, ya 10, 20, 30, mpaka 96 hujasikia, wewe mtu au maiti? Wewe nani? Ndio Muislamu ikiwa hajafahamu cheo cha ndugu yake, huyo ni maiti. Huyo ni nani? Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an akataja mara ngapi? 96, ndugu zangu. Sio kitu kidogo. Wewe ukimwambia mwanao au ndugu yako mara ya kwanza, naomba kitu fulani, mara ya kwanza, pili, hata unakasirika, nishakwambia mara tatu mwana hujataka. Ndugu yangu, wewe umeambiwa mara 96, unaelewa? Mnanifahamu? Lakini na Mwenyezi Mungu kila anachokisema katika Qur'ani kina kima kikubwa sana. Akikirudia kile kima kinakuwa kikubwa zaidi, akarudia tena, maana ni kwamba kile jambo muhimu sana katika maisha ya mtu. Ndugu lazima mtambue, ndugu zangu, ndugu ni chaguo la Mwenyezi Mungu, sio chaguo lako. Mnanielewa? Sijui wewe unaweza kumchagua huyu kwa rafiki yako, umemchagua mwenyewe. Ukiwa mtu mzima unatafuta mwanamke, unachagua kumuoa, unamchagua mwenyewe. Lakini je, kuna mtu anachagua ndugu? Nijibu tafadhali. Kuna mtu anachagua ndugu? Hakuna. Ndugu ni chaguo la Mwenyezi Mungu, kakuchagulia, kakupa ndugu yule, kakupa Mungu, sio wewe mwenyewe. Kwa hiyo kosa kubwa tunalolifanya wengi wetu, unapomtanguliza mkeo kabla ya ndugu yako, wewe manake umwambia Mungu, wewe hujui, mimi ndo ninajua zaidi. Ukimtanguliza mumeo kabla ya ndugu yako, umwambia Mwenyezi Mungu, wewe uelewi Mungu, mimi huyu ndo ananipenda zaidi kuliko ndugu yangu. Wewe ndugu yangu ndo hujaelewa. Tumeelewana eh? Ndio maana Mtume akasema katika watu ambao wataingia motoni ni mtu ambaye kamkata ndugu yake. La yadkhulul jannata qati'ur rahimi, haingii peponi mtu ambaye kwamba kamkata ndugu yake. Haingii peponi. Very simple. Hakuna masuala mengi. Tumeelewana jamani? Na ndugu unatakiwa kila baada ya muda unasema naye. Kila baada ya muda unasema naye.
Na yule ndugu sio kama malaika, ndugu binadamu anakosa. Lakini je, ndugu akikosa ndo anakuwa kama nge? Hapana. Ndugu akikosa anaambiwa, kama nilivyosema mwanzo hapa, takhtalifu wa yakhtalifuka, lakini ikifika jioni mnakunywa chai, mnacheka, habari imekwisha. Tumeelewana eh? Ehe.